Mkuu wa Mkoa wa Singida Peter Serukamba leo amekabidhiwa madarasa 29 yenye thamani ya shilingi milioni 580 kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Ikungi Jerry Muro, ikiwa ni utekelezaji wa agizo lake la kuwataka wakuu wa wilaya kukabidhi vyumba vipya vya madarasa. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, mkuu wa mkoa wa Singida amesema kwamba wilaya ya Ikungi imekuwa ya kwanza kwa vipindi viwili mfululizo kumaliza miradi ya ujenzi wa vyumba vipya vya madarasa kwa mkoa wa Singida. Hata hivyo, pia amempongeza DC wa Ikungi Jerry Muro pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Ikungi Justice Kijazi na mwenyekiti wa halmashauri Ali Mwanga kwa kusimamia kikamilifu ujenzi wa madarasa hayo ambayo imekuwa na kiwango bora kinachoendana na thamani halisi ya fedha.
Sisi tumejiongeza, wanasema watoto wa mjini, tumejenga shule mpya 7. Maana yake kwenye kata za Singida, kata zote zilizokuwepo, kata 7 mpya zimepata shule za sekondari. Ambalo hili ni jambo kubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha hizi na sisi tumezisimamia na kazi inakwenda vizuri, tumepata shule mpya 7. Baada ya hapo tukakubaliana na wenzangu, tuliita kikao again. Mimi naamini katika kukubaliana kwa pamoja kwa wote, tukakubaliana tarehe 15 mwezi wa 12 tuwe tumemaliza kujenga madarasa yote 290. Kazi haikuwa rahisi, imefanyika. Napenda kusema, tukasema tutazifungua kwa kila wilaya. Kwa kweli Ikungi wamekuwa wa kwanza, wamemaliza kazi yao. Na leo niliomba wakurugenzi waje na wakuu wa wilaya. Tungeweza kuja hapa na Jerry Muro na wananchi hawa tukafanya hii kazi. Lakini nitaka wenzangu waje angalau tupate uchungu kidogo kwamba mbona wenzetu wameweza. Wako watu watasema madarasa ni machache 29. Hey, kuna watu, kuna halmashauri madarasa 10 hawajamaliza. Kwa hoja hapa sio madarasa machache. Hoja ni juhudi na walivyojipanga wenzetu kwenye wilaya na kwenye halmashauri. Moja ya jambo litakofanya tufanikiwe ndugu zangu ni umoja. Halmashauri ikiungana na madiwani, ikaungana na mkuu wa wilaya na mkurugenzi na wakuu wa idara, hakuna kinachoshindikana. Lakini kila mtu akiwa anavuta upande wake, tutawacheleweshea wananchi wetu maendeleo. Niwaombe sana wenzangu, tujitahidi. Najua Jumatatu kuna ambao wanao watakuwa wamemaliza, wengine Jumanne. Naamini mpaka kufika Jumatano tutakuwa tumemaliza habari ya madarasa mkoani Singida. Nawapongeza sana wenzangu. Na haya yanawezekana kwa sababu ya juhudi za wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Nawapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya. Lakini ndugu zangu, leo mimi nimefurahi kwa sababu pamoja na kujenga madarasa 29 kwenye wilaya ya Ikungi, wameweza pia kujenga ofisi 11. Ili mwalimu aweze kufanya kazi kwa juhudi, lazima tutengeneze mazingira yake yawe mazuri. Mwalimu ambaye anatoka ofisini kwake amepata muda wa kujiandaa, lazima atafundisha kwa bidii na kwa moyo. Niwapongeze kwa kuamua, mngeweza kujenga madarasa tu na hakuna ambaye angewauliza, lakini mmejenga madarasa pamoja na ofisi 11. Hongereni sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza mwalimu mkuu wa shule hii ya sekondari ya Isuna na kupongeza sana mwalimu mkuu, wewe na kamati yako ya ujenzi. Lakini pia nyie ni mashahidi. Tumetembea shule zote kabla hatujafika hapa. Ukifika hapa unauona uongozi wa shule. Shule zote nilizokwenda leo, jambo moja nimefurahi, wote wanapanda miti. Lakini hapa wanapanda kwa mpango. That's the beauty about it. Kwa hiyo niwapongeze sana mwalimu mkuu na wenzako, niwapongeze walimu kwa kazi kubwa sana mnaoifanya. Lakini ndugu zangu, yote haya yamewezekana kwa sababu Tunaye rais anayependa maendeleo ya watu. Ili watu waendelee, cha kwanza ni elimu. Rais huyu anawekeza fedha nyingi sana kwenye elimu. Nyie ni mashahidi. Zamani tulikuwa tunapambana, tunaita wananchi wetu, tunakusanya fedha kwa ajili ya kujenga madarasa, tunasuasua, tunaenda taratibu. Lakini leo mkimaliza madarasa haya, fedha zinakuja za madarasa haya. Mkimaliza madarasa haya, fedha zinakuja. Wanachobadilisha ni majina ya fedha hizo. Hapo nyuma zilikuja fedha za Uviko, tumejenga madarasa mengi sana. Sasa hakuna fedha ya Uviko, ni hela za bajeti. Tunajenga madarasa mengi sana. Tunasikia kuna pesa nyingine zinakuja, wanaita boost. Kwa hiyo unaweza ukaona kila kukicha kuna fedha kwenye maendeleo ya elimu. Mimi naomba tuchukue nafasi hii tumpongeze sana rais. Tumuombee heri, tumuombee afya njema. Kazi anayoifanya ni kubwa sana kwenye elimu. Lakini pia hili jimbo lina mwenyewe. Mambo yanaenda vizuri kwa sababu mbunge wetu ama wabunge wetu wanafanya kazi nzuri sana. Niwaombe sana wenzangu, ma-DC pamoja na wakurugenzi, hakuna jambo la faraja kama kutekeleza wajibu wako. Tumepewa uwezo wa kukusanya fedha kwa maana ya kodi na ushuru. Fedha zile zinabaki kwa ajili wanaita own source. Tukikusanya fedha zile kwa wingi, tukazisimamia vizuri, tutaisaidia serikali kupeleka maendeleo kwa kasi. Kwa hiyo niwaombe wenzangu ma-DC, wakurugenzi, tuongeze juhudi kwenye kukusanya mapato. Ili tukikusanya mapato mengi, na sisi tutasema angalau kwenye bajeti yetu rais ametujengea madarasa, sisi tujenge nyumba mbili za walimu. Tuseme tukitumia hela zetu za ndani, kama hatujenge nyumba ya mwalimu, tujenge maabara pale ambapo hakuna maabara. Tujenge kitu kingine, barabara pale ambapo barabara haipo. Kwa hiyo niwaombe sana wenzangu, tutengeneze ushirika wa kutafuta maendeleo ya watu wetu. Niwaombe walimu wa shule za sekondari. Mimi mwaka kesho nataka kukutana na walimu wote wa mkoa huu. Nataka tuanze safari moja ngumu kidogo. Nataka tuanze kazi, tushirikiane walimu, wanafunzi, wazazi, tuhakikishe mkoani kwetu tunaondoa division 0 na division 4. Ni kazi ngumu, lakini lazima tuifanye. Usipofanya una hakika hutofanikiwa, lakini ukifanya una probability za kufanyaje? Kufanikiwa. Kwa hiyo kwa wale wanaojua hesabu, kama jambo hujaribu, it is clear halifanikiwi. Lakini ukianza kufanya, ziko percentage ambazo tutapata mafanikio. Kwa hiyo niwaombe walimu, mimi nitawaita tukutane na mimi, tuulizane maswali magumu, tujiulize vizuri ili tuanze safari ya kuondoa division 0 na division 4 mkoani Singida. Mwisho nimalizie kwa kusema nimpongeze Dedi aliposema wana mpango wa kugawa miti 500 mpaka 1000 kila shule ya sekondari. Naomba hili mkuu wa wilaya tulisimamie, kila sekondari zote 32 wapewe miti ya kupanda mwaka huu ili kuongeza mandhari na kulinda mazingira ya wilaya yetu. Mimi nilikuwa nawaambia watu, nchi hii tunakata karibia 4800. Tunakata ngapi? 4800. Marais watano kwa ujumla wao walijenga sekondari kwa miaka yote hiyo labda kata 3000 karibu na 500. Marais wangapi? Watano. Rais Samia kwa mwaka wake huu wa pili wa urais anajenga kata 1000 za sekondari. Akikaa miaka 10 itakuwaje? Maana yake kila kijiji tutakuwa na sekondari. Hiyo ninayo hakika. Kwa fanya hawa watano kwa mkusanyiko wao wamefanya shule ngapi? Za kata 3000 karibia na 500. Huyu mmoja, na hii ndio tofauti ya mama. Leo anajenga shule za sekondari za kata 1000. Ameanza safari ya kujenga shule maalum ya wakina mama, kwa maana wasichana, kwa nchi hii kila mkoa shule moja, na sisi tunajenga shule moja pale Manyoni. Shule ambayo itakuwa ni ya vipaji maalum vya wasichana ya sayansi na mahesabu. Ameanza kujenga shule hizo na kwetu hapa tunajenga pale Manyoni. Kazi kubwa sana Rais Samia anafanya kwenye elimu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ikungi Jerry Muro amefunguka na kusema haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi hiyo unayoona imefanywa hapa, niko mbele yako leo kukwambia ni kazi ambayo imefanywa kwenye madarasa yote 29. Muonekano ni huu, vitu vyote vya ndani ni hivi, na kipekee kabisa ni kushukuru kama walivyotangulia wenzangu, ulifanya ziara ya ukaguzi wa madarasa na ulitoa maelekezo, na mimi nimetembea kipindi chote tangu ulivyokuja, ni neno lako la mwisho ulilosema, Jerry, tarehe 15 nikabidhi madarasa yangu. Na mimi leo kwa unyenyekevu mkubwa nimekualika na kukuomba uje ili leo tarehe 15 mimi na wenzangu tuhitimishe kazi ile ambayo ulituelekeza ya kufanya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru sana. Ziara yako ilitupa msukumo na maelekezo yako yalitusaidia, na hakika mimi, ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, kamati ya usalama na ofisi ya mkurugenzi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea wewe katika mkoa wetu wa Singida. Tangu umekuja sisi tunakuwa. Tangu umekuja unatulea, unatuelekeza na umekuwa muungwana wa vitendo kwetu. Hili lazima niseme wazi, tunakushukuru sana. Asante sana bosi wetu.
Nimekuja hapa mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa niaba ya wabunge wenzangu wa mkoa wa Singida kukuomba mpelekee salamu Mheshimiwa Rais kwamba wana Singida, wana Ikungi tunampongeza na tunamshukuru sana kwa namna ambavyo ameendelea kutuletea fedha. Sisi katika wilaya Ikungi tulipata bilioni 2 milioni 600 tukajenga madarasa yale karibia 67. Kama katika muda mfupi tumeletewa madarasa kwa maana madarasa 29 milioni 580. Hili jambo ni kubwa sana, na kama mtu una akili timamu huwezi kuacha kumpongeza Mheshimiwa Rais. Tumpongeze kwa makofi mengi kabisa kwa kazi nzuri anayotufanyia. Sisi wabunge tumekuwa bungeni tukiomba fedha bajeti iongezeke, lakini mama amekuwa akileta mpaka fedha za ziada nje ya bajeti. Hii ni kazi kubwa anayoifanya, ndio maana hatusiti kusema mama anaupiga mwingi mpaka unamwagika. Tupige makofi mengi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.